Ulimwengu wa roho, wakati natazama, ninapoelekezwa kwa habari ya hii fimbo ya Musa na hivi vitu ambavyo vinaendelea, ghafla nikaona watu wakiwa wanashangaa. Wengine wanashangaa mpaka wanataka wanirukie kunirarua. Roho ananiambia jitenge nao. Iko nguvu ya Mungu ameenda kushuka mahali hapa. Kila aliye na mwili wa damu na nyama atajua yupo Mungu anayetawala mbingu na dunia, anayetawala nchi, aliyeikulu enzi, ambaye anasema mbingu ni kiti changu cha enzi, dunia ni mahali pa kuweka miguu yangu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Haleluya!
Amen.
Nini maana ya kuweka miguu? Miguu ni utawala.
Yes.
Miguu ni umiliki.
Yes.
Anaposema mbingu ni kiti changu cha enzi na duniani ni mahali pa kuweka miguu, maana ni mahali ninapotawala, ni mahali ninapokaa. Na kama Mungu anatawala mahali, maana nguvu zake za utawala ziko hapo. Kama Mungu anatawala mahali, maana uweza wake uko hapo katika jina la Yesu. Haujatoka nyumbani kwako ukaja hapa bure, my dear sister, brother, mama, baba.
Yes.
Lazima ukutane na nguvu ya Mungu itakayobadilisha maisha yako. Lazima kitu kifanyike siku ya leo. Lazima mimba itungwe siku ya leo. Lazima mti uchipue siku ya leo. Lazima maisha yako yabadilike siku ya leo. My God, kama kuna mshindi aseme amina. My God, my God. Marko sura ya 11 mstari wa 11. 11 11 anasemaje?
Naye akaingia Yerusalemu hata ndani ya hekalu, na alipokwisha kutazama yote pande zote, kwa kuwa ni wakati wa jioni, akatoka akaenda Bethania pamoja na wale tenashara.
Aha. Aha. Ndio.
Hata asubuhi yake walipotoka Bethania, aliona njaa.
Kumbuka inazungumza kwa habari ya Yesu anaenda mahali kwenye hekalu akatoka. Sijui unaelewa. Aliingia kwenye hekalu alafu akafanyaje? Maana yake alipoingia kwenye ile hekalu aliona biashara zilizokuwa zinafanyika. Amen. Aliona vitu vilivyokuwa vinafanyika hekaluni, lakini muda wake ulikuwa bado wa kufanya hichi ambacho anaenda kukifanya kwenye mstari ule wa 15. Anzia mstari wa 15.
Amen. Wakafika Yerusalemu, naye akaingia ndani ya hekalu, akaanza kuwafukuza wale waliokuwa wakiuza na kununua ndani ya hekalu.
Aha. Aha. Akaanza kuwafukuza wale waliokuwa wakinunua na kuuza ndani ya hekalu.
Akazipindua meza za wabadili fedha
Akazipindua meza za wabadili fedha
na viti vyao wauza njiwa.
na viti vyao wauza njiwa. Sikiliza, Yesu anaenda kwenye hekalu, na hekalu hili kumbuka lilijengwa na nani? Suleiman. Na kumbuka hekalu hili lilikuwa lina ulinzi. Bwana asifiwe sana. Kulikuwa kuna watu wanasimama kama walinzi. Maandiko yananiambia Yesu akaingia kwenye hili hekalu akiwa na nguvu ya ajabu ambayo ni kibondia kabisa. Hakuenda kiroho, my dear sister, my dear brother. Alienda akiwa ana mwili wa damu na nyama. Maandiko yanasema akaingia kwenye ile hekalu akakuta kuna watu wamegeuza ile nyumba kuwa ni sehemu ya kuuza njiwa, kuuza sijui nini, kuuza sijui nini. Yesu akaanza kupindua pindua meza, akaanza kufungulia njiwa, akaanza kuondoa kila uchafu uliokuwa kule ndani. Sikiliza nikwambie sasa, ghafla Roho Mungu akaniambia, au hamjui miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu, na kuna vitu vimefanyika ndani ya miili yenu kama hekalu langu. Siku ya leo ninashuka kama bamsa, ninashuka kama mtu mwenye nguvu, ninashuka kama mtu mwenye uwezo, bamsa fulani, ili nikaingia kwenye mahekalu yangu. Kila waliojenga magonjwa kwenye mioyo yao, waliojenga magonjwa kwenye afya zao, ninatokezea siku ya leo, ninatokezea siku ya leo kama mwenye mamlaka, kama mwenye uweza, ninaenda kupindua kila meza ambazo zimesimama kufunga maisha yao, maana wao ni hekalu langu, asema Bwana wa majeshi. Ndani yangu mimi ni hekalu la Roho Mtakatifu. Mwili wangu mimi ni nyumba ya ibada, sio nyumba ya tamaa ya ulevi, sio nyumba ya tamaa ya uzinzi. My God, sio kama kuna watu hapa. Sema sio nyumba ya kukata tamaa, sio nyumba ya kujidharau.
Ya kukata tamaa, sio nyumba ya kujisahau.
Mwili wangu mimi ni nyumba ya ibada.
Mwili wangu ni nyumba ya ibada, nyumba ya ibada, nyumba ya maombi, ni nyumba ya maombi.
Sema ni nyumba ya ibada, nyumba ya maombi, nyumba ya maombi. Siku ya leo kila kilichovamia ndani yangu lazima kikimbie, lazima kikimbie.
Siku ya leo kila kilichovamia ndani yangu lazima kikimbie, lazima kikimbie.
Shangilia Kwa makofi. Maandiko yanasema Yesu akawaambia, mtamkuta mwanapunda amefungwa, mfungueni mkamlete. Sema mfungueni mkamlete. Alafu la pili, na kama mtu akiwauliza, hapo ndo napapenda. Na kama mtu, sema na kama mtu akiwauliza, mwambie Bwana ana haja naye. Sema amen. Pepo lolote jioni ya leo litakayoniuliza, kwa nini unamfungua binti huyu? Kwa nini unamfungua mama huyu? Kwa nini unamfungua kijana huyu? Nitajibu ya kwamba Bwana ana haja naye. Haleluya! Unajua ndo raha ya kuokoka. Bwana anakuwa na haja na wewe. Unajua nikisema demonstration of God's power, kuna mtu yamkini hanielewi. Labda nitakapofundisha kwa mifano ndo atanielewa. So Nadia, kwenye familia yenu kuna laana ya kutokuolewa. Stand up. Nimesemaje?
Nimesema kwenye familia yetu kuna laana kutolewa.
Ni sahihi sio sahihi?
Yeah, ni sahihi.
Ni roho ambayo imekaa kwenye familia. Roho wa Mungu ananiambia anashuka kama Mungu mwenye nguvu kuvunja hiyo nguvu. The Friday of solution and the demonstration of God's power. Leo nikifundisha tu kwa maneno kuna mtu anielewe. It is practice. Now, ninawaamuru nyinyi laana ya kwenye familia. Saa hii hiyo laana ivunjike kwa jina la Yesu. Hiyo laana ivunjike kwa jina la Yesu. Mwachie, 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 mwachie. Hiyo laana ivunjike. Ruka juu, chomoka. The mighty of Christ. Chomoka kwa jina la Yesu. Come out. The mighty of Christ. Toka kwa jina la Yesu. Mighty of Christ. Angalia hapa, angalia hapa, angalia hapa. Angalia hapa, fungua macho, angalia hapa. Angalia hapa, angalia hapa. Angalia hapa. Angalia hapa. Fungua macho. Fungua macho. Fungua macho. Fungua macho. Fungua hapa. Angalia hapa. Mighty of Christ. The mighty of Christ. Mwachie. The mighty of Christ. Sasa ninavunja hiyo laana saa hii. Navunja hiyo laana. Piga kelele, mnamwachia yeye na dada zake. Mmekaa kwenye mashangazi. Ninavunja hiyo laana kwa mashangazi. 1,